TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Mtakatifu.
Mungu aliyetupatia hizi kazi tufanye hapa kwenye duniani atatupatia tuzo. Sasa tukisema tuingie kwenye mchakato, tutaanza kutafuta competition. Sasa competition sio nzuri kwa gospel. Tutaanza kujiona kwamba mimi ni bora kuliko mwingine. Ndio maana tunakikwepa hicho. Kama uliona ulisikia kwa Ambwene, ndicho tunachokikwepa. Si kizuri kujiona wewe ni bora kuliko mwingine. Sasa ikiwa kama mimi nitafanya hicho kitu, nitaanza kufanya campaign. Kampeni zile zitaanza kuleta kutofautisha. Zitaingilia na kujinajisi humo humo kwenye kampeni hiyo. Tutaanza kutoka kwenye malengo. Unaona? Baada ya kuhudumia watu, tutaanza kutafuta ufahari wa kuona mimi ni bora kuliko fulani. Sasa kwa nini tuanze kushindana wakati sisi wote ni sawa? Wote tunafanya injili, hakuna mkubwa wala mdogo. Isipokuwa watu ndo wanatutofautisha tu kwamba umetangulia na kuna mwingine aliyefuata. Lakini wote ni sawa. Kwa hiyo tusiamini hicho sisi.
Kwa tafsiri hiyo unamaanisha kwamba tuzo kwako ni ushindani.
Ni ushindani kabisa.
Utafuta kipi kilicho bora kuliko kingine.
Kabisa.
Sio kwamba ni motivation.
Ipo, ndio maana nasema kama hivyo alivyonipatia mimi ndo amenimotivate mimi kama mimi sasa kunipa kukumbuka kwamba wanatambua uwajibikaji wa huduma. Sasa si unajua sijashindana na mtu sasa hapo. Wamenifikiria na nimepokea na ninashukuru. Ila kama wao pia angechagua kwamba bwana tumekuwekea hivi kwa sababu wewe umeongoza kwa kipi na nastahili kupata hii kumotivatiwa hiki, hiyo ni sawa. Lakini usiniambie mimi ni mkubwa kuliko Ambwene.
Kwamba kama inakuja ije.
Usiniambie mimi ni mkubwa kuliko hapana. Kama kuja ije tu.
Sawa. Sawa, tuzungumzie pia ukaribu wako baina yako na mtumishi mwenzio pia Boniface Mwaitege. Urafiki wenu uko vipi au ukaribu wenu uko vipi na kazi ngapi ambazo mmekwishaifanya hadi sasa hivi?
Boni amekuwa ni rafiki yangu sana. Ni brother yangu, tumepishana miaka kidogo tu. Lakini mkubwa wangu, lakini pia ni pastor wangu. Ni rafiki toka mwaka 2005 tunafahamiana na Boni. Toka ile anatoa ni utanitambuaje. Lakini pia amekuwa ni mtu mshauri wangu sana wakati inaanza mwaka hiyo 2007 kuimba. Nimeenda mara nyingi kwake. Amenifundisha hata nikawa napata mawazo mawili matatu kujua injili nifanyeje. Mbona ni swali la kwanza wakati naenda kwake nimwambia, mbona muziki wako ni mzuri na una message, unawezaje? Ndio ni swali nilomuuliza la kwanza Boni. Hata kama ananitazama sasa ananisikiliza ataona hiyo swali nimuuliza. Akaniambia taratibu utajua tu. Nikamwambia unarekodia wapi? Mbona afanya kitu kizuri? Na unawezaje kuandika message na inaponya watu? Akasema utajua tu. Akasema utakuwa unakuja kujifunza. Nikamwambia sawa. Kwa nilikuwa natoka mimi nafanya kazi kwa Wahindi kipindi hicho miaka hiyo hapo Pepsi. Nilikuwa nafanya kama kibarua. Nilikuwa nalipwaga miaka hiyo 2500 kwa siku.
Ya Tanzania.
Ya Kitanzania hiyo. Kwa hiyo najichanga na kisha nakimbia naenda mpaka Tabata. Alfajiri kabla sijaenda kazini. Naenda kufanya mazoezi kwa Boni. Anaifanyisha tena kipindi hicho nilikuwa nafanya mazoezi na Martha Baraka kipindi hicho. Anaye hajatoka na mimi sijatoka. Kwa hiyo tuko hapa tunaimbaga hapo pambio, tunafundishwa na Boni, tunapewa mawazo mawili matatu kila siku hivyo hivyo.
Kumbe wewe na Martha Baraka wote mmepita kwenye mikono ya Boni.
Tumepita katika kujifunza.
Okay.
Tunaweza kusema yule ni baba yetu.
Okay, ana product zake kwenu.
Ana product zake kabisa.
Inapendeza sana.
Unajua katika kujifunza bwana, usizungumzie kwa ukubwa. Wanasema unashukuru kwanza kwa kidogo.
Okay.
Katika kidogo mwanzo wangu ambao amenipeleka kutoka huko mpaka hata hapa nilipo, namshukuru Mungu kwa sababu nilipata mawazo makubwa.
Okay.
Nikatoka hapo, lakini nikajifunza pia kwa Bahati Bukuku. Na alinishauri mawazo ambayo sikutegemea kabisa.
Okay.
Nikatoka hapo nikajifunza kwa Pascal Cassian. Unaona, naye alikuwa anakuja mpaka nyumbani. Unaona, kwa hiyo nashukuru Mungu tu kwa ukaribu wa Boni. Ni kama ni mtumishi mwenzangu, ni kama brother yangu, ni kama mchungaji wangu, ni rafiki yangu wa karibu. Tunashirikiana vizuri na kazi alifanya, alifanya kazi tulifanya, nilimshirikisha collab zamani wakati tunaanza, ilikuwa inaitwa Mkono wa Bwana, tulifanya pamoja, lakini pia naye akasema na mimi bwana, Unitie joto bwana. Tukafanya nyimbo inasema Salama.
Ni Salama. Nasikia wakati mna record ile Ni Salama mnafanya video baada ya kufanya audio, wakati mko location mnafanya video, nasikia kulikuwa kuna competition sana, mlikuwa mkishindana sana kwamba bana tuvae hivi, hatuvae hivi, tuvae. Ilikuwaje? Mavazi ya kijikoni jikoni, nasikia mlikuwa mkishindana mno.
Unajua
Watumishi wanashindana location.
aliyekutangulia ana mtazamo mkubwa mpana zaidi na ana knowledge ya kutosha. Lakini haimaanishi kwamba kila kitu kitaenda sawa kwake. Kila kitu atakachokisema kiko sawa. Wakati mwingine hata aliyeko chini anaweza kukupa mawazo makubwa ambao wewe hukutegemea. Kwa mimi nilichokuwa najaribu kumwambia Bwana, nilikuwa nataka niruhusu nichangie mawazo yangu. Pamoja kwamba ameamua hiki kifanyike, lakini anipe nafasi na mimi. Hata kama hataifanyia kazi, lakini kinacho kunipa nafasi nitaleta maoni yangu. Na maoni anapoleta mtu haimaanishi lazima yakubali. Kwa unaweza ukakubali ama ukayakataa. Kwa mimi nilichokuwa nakitafuta kwake, nataka tu aniruhusu nipate nafasi ili nimshauri, anisikilize. Kwa ndio hicho kitu, lakini nashukuru Mungu alinisikiliza na akafanyia kazi yale maoni yangu, kitu kikaenda vizuri. Ni hivyo.
Sawa, ukiachana na Boniface Mwaitege, ni mtoaji gani huduma mwingine ambaye huwa mna ukaribu na mkikutana kidogo kwenye huduma moja basi huwaga unakuwa comfortable zaidi?
Kusema ukweli, waimbaji wote nakuwa niko comfortable. Yeyote ambaye tunashiriki nakuwa niko comfortable. Kusema ukweli, sijawahi kuwa na wasiwasi na kuwa na mashaka na mtu yeyote. Yeyote tunayekutana tunafanya kazi, tunashirikiana vizuri. Hata si huyo tu, sidhani yeyote. Unajua mtu ambaye wote anafanya, haijalishi yuko upande gani, lakini kwa nini iwe kuwe na utofauti? Tukikaa pale pale tunawakilisha jambo letu moja. Labda ungeniambia kwamba ni wewe kati ya roho uzungumze na watu hao wa secure useme hivi, ndio naweza nikasema hapa siwezi kuwa comfortable, lakini injili watu wote tuko sawa.
Okay.
Naam.
Bwana, huyu ni Sifael Mwabuka. Sawa bwana. Takribani wiki mbili umeachia project mbili mfululizo, sio? Umeachia kazi mbili mfululizo ndani ya wiki mbili, sio? Yeah. Mbona ni bapa tu bapa mheshimiwa?
Wakati uliokubalika nasema ni sasa. Kama ulicho nacho kwa ajili ya kushare na watu, share nacho kwa saa hii.
Ziko tatu.
Usingoje kwamba nitashare nao kesho, kwa sababu kesho ijui. Mimi ndio mfumo wangu, na ndio maana naona kwa channel yangu content ni nyingi sana. Nyimbo mimi nimeimba zaidi ya 120 na zaidi nyimbo zangu.
Okay.
Kwa hiyo ni nini? Ni kwa sababu ninapopata nafasi ya kupewa ujumbe na kisha kwamba naufikisha mahala mnapotakiwa uende, ili watu wamtukuze Mungu.
Yes.
Kwa mimi sishangaa hata nikiwa na nyimbo saizi hata kwa naweza nikatoa saa hii, kesho nikaachia nyimbo, nikaachia kesho kutwa, nikaachia.
Okay.
Wala inishangazi.
Sawa.
No.
Bwana, ndani ya wiki mbili hizi hapa hizi, au sio bwana, kuna project ambazo ameziachia mtumishi wa Mungu. Kuna Moyo Mshukuru Mungu ambayo hii ni wiki mbili zilizopita, lakini wiki mbili zilizopita tena juu yake akaja kuiachia Nimewasamehe Bure, lakini ya mwisho ambayo kuwepo kwenye YouTube channel yake ni Bado Napambana. Bado Napambana, Nimewasamehe Bure, Moyo Mshukuru Mungu, subiri wakati wako, subiri wakati wako. Afu kuna Rudi Nyumbani. Ukijaribu kuangalia majina ya nyimbo zako zote ni kama, yani kama ni, yani mtu kama ni maneno ambayo unaambiwa moja kwa mtu, unamwambia moja kwa moja fanya hivi, fanya hivi, which is which.
Ni uwakilishaji wa ujumbe.
Ni mtu ambaye unaumiza sana kichwa kwenye kuandika.
Ujumbe. Mimi siumizi sana kichwa kwa sababu nimepata tu neema katika kuandika uandishi. Naweza nikasimama uandishi wa nyimbo yangu mimi naandika ni siku moja.
Okay.
Nikiamua kuandika hapa nyimbo naandika na namaliza nao leo leo. Ni maamuzi ya kwenda tu studio.
Okay.
Nikienda nikurekodi na kwa nimeshamaliza.
Okay.
Kwa hiyo siumizi, lakini katika kuumiza kichwa naumiza kichwa kwa kufikiri kwamba watu wanataka nini nyakati hizi, wanapitia nyakati gani, wanapitia vitu gani, na Mungu ni wa connect namna gani na Mungu, ni ueleze ujumbe gani ambao uta connect vizuri wamtukuze Mungu, au ni wafariji kwa namna ipi. Huo ndio hapo naanzaga kuumizaga kichwa sasa. Lakini nikishapata title kwamba sasa hapa niwaambie kwamba bado wapambane. Kwa nikisema tu bado wapambane, nimemaliza case title hii.
Okay.
Mimi kazi yangu ni kwanza kudraft. Namalizana na kesi ya siku moja hiyo. Tumemaliza, ngome inaenda.
Bwana mtumishi, mimi nikushukuru sana, sina mengi, nimemaliza ndugu yangu, nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia vile vile nimefurahi leo kukutana na wewe, nimefurahi kwa muda wako zaidi, nakushukuru sana ndugu.
Amina, nashukuru sana pia. Asante kwa wakurugenzi, pia tendakazi, mtangazaji, management yote. Pia asanteni kwa kukaribia nyumbani kwangu. Ile tu kufika hapa na kutambua kwamba mimi niko hapa pia ni heshima tosha.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.